Mama yao amwakosea nini nyinyi? Yeye mwenyewe ankosa nini Imam Hassan alayhi salam? Babake ankosa nini? Kwa nini wamfanywa hivi? Nani waliowafanya hivi? Ni watu ambao si Waislamu. Sasa kwa nini mtu haji akatueleza makosa yao hawa kutoka Mtume na wanawe na wajukuu zake waliwakosea Waislamu nini mpaka malipo yawe hivi? Au hawa wajukuu au mtoto wake binti yake Mtume amwakosea nini Waislamu mpaka wakamfanya waliomfanya? Kwa nini Imam Ali alayhi salam aswali apigwe upanga akiwa sujud? Kwa nini? Ya kwambia nini wewe? Usiweke madhehebu mbele, tusiseme wao madhehebu gani. Kama Waislamu, haki gani iliyopo mtu aswali umpige upanga katikati ya kichwa chake kile ukitake kukipasua pande mbili? Haki gani inakufanya uweze kumtilia sumu mjukuu wa Mtume afe? Uahidi mtoto wa kike kwa ukifanya hivi mimi nitakupa mwanangu, atakuwa yeye ndio atawala na utakuwa mke wake. Haki gani umfanye Husaini hivi alafu umkanyage na farasi, Stalin horses, wamvurujue mbavu, halafu wewe uone haitoshi umkate kichwa umpelekee ambaye ndiye mtawala wako, yeye akitezee na kijiti kwamba yu wapi babu yako leo, yuko wapi, akuone sisi tukufanya nini? Atuletea sisi mambo ya hekaya hapa, ati yeye mtume, yeye mtume. Sasa shekhe kama Sheikh Abdallah Saleh Farsi hajasoma dini, mbona ansema maneno kama haya? Siku kama hizi tukufu, Imam Hassan alayhi salam, mjukuu wa mtume mkubwa, siku yake ya kuzaliwa, Waislamu hata hawana habari, hata hawamjui ni nani. Kusanya wote kutoka Bibi Khadija, nyanyake huyu Imam Hassan, pesa zake na moyo wake na nafsi yake alivyojitolea kuhakikisha Uislamu wasimama, yeye na mwanawe Fatima Zahara na mjukuu wake Hassan na Hussein na waliokuja baada yao, hawa wote ukaweka pamoja, yani hadithi zao hata 100 hazifiki. Sasa ni sadfa hii, inatokea bahati mbaya mambo haya. Wewe iwe humpendi huyu Hassan, humpendi huyu Hussein, haya waliofanywa hawa hayakusikitishi? Sasa shekhe mkubwa Afrika Mashariki yeye asema, na ana hakika yeye kwa wale waliofanya vile makaburi yao watu hata hawayajui, lakini makaburi yao wajukuu wa Mtume ni makaburi ya watu watukufu. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, musitanganye haki na batil na musifite haki ilhali mwaijua.